أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunnah, fiqh iliyopesishwa kupitia mwangaza wa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa kwa mnasaba wa siku tunazokwenda nazo, siku ambazo mwezi wa Ramadhan umekaribia. Kwa hiyo tumesema tuache kidogo pale tulipokuwa katika kitabu sala, tuingie katika kitabu siyam, na alhamdulillah tumeanza katika darsa iliyopita na leo biidhnillah tunaendelea.
Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu hii inayosema aqsamu siyam, aina za funga. Asiyamu qisman, funga ipo aina mbili au vigawanyo viwili vya funga. Kuna wajibun wa tatawwu, kuna funga ya lazima na kuna funga ya sunna. Kuna funga ya wajib na kuna funga ya tatawwu, yani kujitolea au sunna. Walwajibu yanqasimu ila thalathati aqsam, na hii funga ya wajib inagawanyika katika vigawanyo vitatu pia vile vile. Cha kwanza ni saumu Ramadhan, ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo inajulikana. Halafu pia kuna funga nyingine ya wajibu inaitwa saumul kafarat, funga ya kafara, ambapo mtu amefanya kosa anataka kurudi kwa Mola wake, basi kunakuwa na kafara mbalimbali. Kwa hiyo huwa anafunga ima siku tatu au ya miezi miwili mfululizo, ziko za namna kama hiyo. Lakini pia kuna saumu nadhiri, kuna funga za nadhiri ambapo mtu amejiwekea na amejilazimisha yeye mwenyewe kwamba atapofanikiwa labda mambo yake fulani, basi atafanya kitu fulani au atafunga, sawa, atafunga siku kadhaa, atafunga kadhaa. Sasa hiyo inakuwa ni funga ya lazima pia vile vile, sawa. Kwa hiyo walkalamu huna, na mazungumzo hapa yanhasiru fi saumi Ramadhan, yatajifunga zaidi katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, sawa. Tutaacha hizi funga za kafara na funga za nadhiri, hatutozizungumzia sana hapa. Kwa hiyo hapa tutakojikita zaidi ni katika funga ya Ramadhan, wa fi saumi tatawwu, na katika funga ya sunna. Amma baqiyatul aqsam, ama vigawanyo vinginevyo, sawa, hivi tulivyovitaja vya funga ya kafara, funga ya nadhiri, fatati fi mawadhi'iha insha Allah ta'ala, vitakuja katika maeneo yake biidhnillahi ta'ala, sawa. Tutapokuwa tunazungumzia huko mambo ya kafara, mambo ya nadhiri katika kitabu al-Aiman wan-Nudhur, kitabu cha viapo na nadhiri, huko ndo tutakuja kuyazungumzia masala haya ya kafara na mambo ya nadhiri. Tayari hapo, Allah akitufikisha. Twende almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne hii ambayo inaeleza fadlu siyami shahri Ramadhan, fadila za kufunga mwezi wa Ramadhan, walhikmatu min mashru'iyyati sawmi, na hikma ya kuwekwa sheria ya kufunga kwake. Kuna fadhila gani tunazozipata katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kuna hikma gani ambazo zimepelekea hii funga kuwekwa sheria kabisa na kuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Tukianza na fadluhu, fadhila zake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi kutoka Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qama lailatal qadri, yeyote atakayesimama usiku wenye cheo au usiku wa hadhi, usiku wenye utukufu, atakayesimama usiku huu maarufu ni Lailatul Qadr, imanan wa ihtisaban, katika hali ya imani na hali ya kutaraji malipo. Amesimama vile kusali katika hali ya iman na hali ya kutaraji malipo kutoka kwa Mola wake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa mtu huyo yale yaliyotangulia katika dhambi zake. Ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo ma taqaddama min dhanbihi, yale yaliyotangulia katika dhambi zake au dhambi zake zilizopita. Waman sama Ramadhan, na atakayefunga Ramadhan imanan wa ihtisaban, kwa imani, yani imani hasa iliyomo katika nafsi yake kwamba anatekeleza maagizo ya Mola wake, anamfuata mtume wake, sawa.
Wahtisaban, na kutaraji malipo ya kwamba atalipwa kutokana na ile funga yake, basi mtu huyo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa pia vile vile yale yaliyotangulia katika dhambi zake, yani dhambi zake zilizopita zitasamehewa. Sawa eh? Kwa hiyo tunaona hapo kuna fadhila kubwa za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi imeeleza mambo mawili, fadhila za qiyamu Lailatul Qadr, fadhila za kusimama usiku wa Lailatul Qadr, lakini vile vile ikaeleza fadhila za siyam Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na yote haya sio kusali tu au kufunga tu, bali ni kwa imanan wa ihtisaban, kwa imani na kutaraji malipo. Sawa eh? Yani isiwe unafanya kimazoea au kujionesha, sawa eh? Na kwa malengo mengineyo ambayo si malengo hasa ya kidini, sawa eh? Kwa hiyo inavyotakiwa kwamba tunapofunga, tunaposali na tunapofanya ibada nyinginezo tuwe tunayafanya imanan wa ihtisaban, kwa imani hasa zinazotoka katika mioyo yetu, wahtisaban, na kwa matarajio, yani kutaraji malipo kutoka kwa Mola wetu, kwamba hatufanyi bure, tutakuja kulipwa tena malipo makubwa sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika hadithun qudsi kwamba as-siyamu li wa ana ajzi bih, kwamba funga ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye nitakayelipa. Na hadithi imeanza kullu amali ibni adama lahu, kwamba amali zote za mwanadamu ni zake yeye, illa saum, isipokuwa ibada ya funga, fa innahu li, kwani hakika ibada hiyo ni yangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndiye ambaye nitakaye ilipa ibada hiyo. Yani hizi ibada zote hizi ni zetu wenyewe, sawa eh? Isipokuwa ibada ya funga hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafunga sisi, lakini ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hakuna ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyojihusisha kwamba ni yake yeye wakati inafanywa na mja wake isipokuwa funga. Hii inaonyesha hadhi kubwa kabisa ya ibada hii, na kwa sababu ndiyo ambayo inahakikisha siri kubwa baina ya mja na Mola wake, na ndiyo inayoleta ikhlas, kwa maana mtu anafanya ibada kwa kutaka radhi hasa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukifunga hakuna anayejua hasa kama umefunga kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nafsi yako. Ndiyo eh? Hakuna mtu ambaye anaweza kujua kwamba umefunga kweli, hujafanya jambo lenye kufunguza, kwa sababu ile ni sirrun bainaka wa baina Allah ta'ala, siri baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari hapo eh? Kwa hiyo funga imekuwa na fadhila kubwa kwa sababu ya mambo kama hayo tuliyoyataja. Hadithi hii tuliyoisoma rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Wa anhu radiyallahu anhu, na kutoka kwake yeye Sayyidina Abi Hurairah radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwake anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-salawatu al-khams, sala tano hizi ambazo ni za fardhu, waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi ni zenye kufuta makosa yaliyofanyika katikati yake. Mukaffiratun lima bainahunna, ni ibada zenye kufuta makosa ambayo yanafanyika katikati yake.
Sala mpaka sala umeteleza, umefanya kosa. Ijumaa mpaka Ijumaa umeteleza, umefanya kosa. Ramadhani mpaka ya Ramadhani umeteleza, umefanya makosa. Basi yale yanafutwa na hizi ibada zenyewe. Swala inafuta makosa, Ijumaa inafuta makosa, Ramadhani inafuta makosa. Kwa hiyo utakutia kuna kifutio, mimsaha au mimhat, mimhatun yaumiya wa usbu'iyya wa sanawiyya. Yani tuna raba, Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea raba na kifutio cha makosa cha kila siku ambacho ni sala, lakini kuna kifutio cha kila wiki, lakini pia kuna kifutio cha kila mwaka. Atupende vipi tena sisi Mola wetu? Yani hataki kabisa tubaki na makosa. Hataki Mola wetu kubaki na makosa, makosa ambayo yatakuwa ni mzigo yaumul qiyama. Kwa hiyo katika mambo yenye kufuta ni Ramadhani. Ramadhani inafuta makosa yaliyofanyika kabla yake na ile Ramadhani inayokuja. Kwa hiyo mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi ni zenye kufuta makosa yanayofanyika baina yake na katikati yake. Idha jtunibatil kabair, iwapo yataepukwa madhambi makubwa. Idha jtunibat alkabair, iwapo yataepukwa madhambi makubwa, basi hapo ndipo ibada hizi zitapofuta yale makosa madogo madogo. Kwa hiyo hapa kuna uwazi kabisa kwamba ibada hizi zinafuta makosa madogo madogo, saghairu dhunub, sio kabair. Kabair ni lazima mtu alete tauba, ulete toba ya kweli ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bil iqla'i ani dhambi, kwa kujivua kutokana na ile dhambi ambayo unayotubia. Isiwe kwamba unatubia huku unaendelea kuifanya, umo ndani ya dhambi ile, hakuna toba hiyo. Toba ni lazima uachane na ile dhambi, sawa eh? Lakini la pili ni annadam ala ma fat, kujuta kwa yale yaliyopita huko Kujuta kwa nini wewe uliyafanya yale ambayo umeyafanya. Na hiyo isiwe kwamba unatubia lakini una hamu ile fursa ijirejee, kwamba kama itatokezea tena ile. Hiyo siyo toba. Toba iwemo katika nafsi yako kwamba unajuta, kwa nini mimi nilifanya vile. Hiyo ndo sharti ya toba, sawa eh? Lakini pia alazmu ala adami alaud, kuwe na azma ya kwamba hutorejea. Isiwe kwamba unatubia lakini unasema ikishapita tu hii Ramadhani basi tutaonana viwanjani, Hapana, hiyo sio toba, hiyo ni kupozi tu, Kwa maana unajidai kwamba unaheshimu Ramadhani, baadaye mtu anaendelea. Hiyo sio toba ya kweli, kama ambavyo tunavyoona napokaribia Ramadhani kipindi kama hichi, watu wengi tuna waona kwamba wanajifananisha na uchamungu. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo katika nafsi. Attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa. Lakini tunaona walikuwa hawaingii misikitini, alhamdulillah, misikiti inaongezeka watu wanaosali, Kwa wanawake wanaojistiri angalau wanaongezeka ongezeka, vyombo vya habari angalau vinastahi stahi kidogo, badala ya yale majimbo sasa utasikia angalau kasida kasida hivi, Wahakadha na namna kama hiyo. Sasa haya yasiwe kwamba kwa kipindi fulani tu, yawe ni endelevu. Kama tunayafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yawe ni endelevu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wote yupo.
Na anastahiki kuabudiwa kwa kila muda, kila wakati anastahiki kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ikiwa tutakuwa tunafanya kwa muda tu, manake itakuwa ni kama vile tuna uabudu muda ule, yani lisanul hali itakuwa inaeleza kama vile kwamba, yani lugha ya kimatendo inaeleza kwamba kama vile unaiabudu Ramadhani, sawa eh? Hata kama husemi hivyo kwamba naiabudu Ramadhani, ile hali yako inakuwa inasema hivyo. Manake kile ikifika Ramadhani basi unabadilika, unakuwa ni mja mwema, lakini inapopita tu basi wewe unakabaki. Sasa kwa nini iwe hivyo wakati Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yupo kila wakati? Ndio inakuja ile kwamba man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad dhahab, mtu ambaye anayeabudu Ramadhani basi Ramadhani imeshaondoka, yani itaondoka hii. Na mtu ambaye anamwabudu Allah basi Allah yuko hai milele, hafariki, kama alivyosema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyosema hayo Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya kufariki nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, au kama qala radhiyallahu anhu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ibada hizi zinafuta makosa yale madogo madogo. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, yani ikiwa mtajiepusha na yale madhambi makubwa mnayokatazwa, basi tutakufutieni makosa yenu madogo na tutakuingizeni katika mwingizo ambao ni wa ukarimu, yani katika eneo ambalo ni la ukarimu ambalo ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, na wale ambao wanaojiepusha na madhambi makubwa na machafu wanajiepusha nayo, illa al-lamam, isipokuwa yale madhambi madogo madogo yale, hao ndio ambao ni waja wema. Bila shaka hakuna mtu ambaye hana makosa, lakini pale inapotokezea kuteleza na kukosea, basi mtu huleta toba kutokana na yale makosa yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe. Kwa hiyo tulisema kwamba sharti ya toba ni kujivua kutokana na ile dhambi, lakini pia kujuta kwa nini ulifanya, lakini la tatu ni kuazimia kwamba hutorejea. Na ikiwa ni kosa ambalo linaambatana na haki za watu, basi unapaswa upate ridhaa yao au uwarejeshee kwa hali yoyote, ima uwarejeshee au waombe radhi au na kadha na kadha, sawa eh? Kama ikiwa ni heshima ya mtu labda umemvunjia, basi unapaswa ukamwombe radhi, au umemchukulia kitu chake umrejeshee, umeiba urejeshe na kadhalika, katika vitu ambavyo vinahusiana na mtu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoi msamaha wake mpaka watu wasuluhishane, wenye makosa wasuluhishane, ndio msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unapokuja, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake katika kila siku ya Jumatatu na Alhamis, isipokuwa yule ambaye anayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye baina yake yeye na ndugu yake kuna ugomvi, sawa, husuma. Akipelekewa Allah Subhanahu wa Ta'ala amali zao, anasema undhuru hatta yastaliha, subirini mpaka wapatane wenyewe, wasuluhishane wenyewe, mie tena ndo nitaleta msamaha wangu. Lakini madamu wenyewe hawajasuluhishana, hawajapatana, hapo msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unakuwa mbali. Tumeelewana vizuri eh? Tayib, hizo ndo sharti za toba kwa kila dhambi ambazo tunapaswa sote, kwa kila makosa tunayoyajua.
Jua tulete toba, hususan katika kipindi hichi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu katika mambo ambayo yanayomzuia mtu kupata taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utekelezaji wa ibada ni kuwa na madhambi. Madhambi ni vikwazo. Kwa hiyo ukileta toba kwa dhambi ambazo unazozijua na usizozijua, basi hiyo ni sababu kubwa ya kupata taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi au katika vipindi hivi vitukufu vilivyo tukabili. Hadithi hiyo tuliisoma, rawahu Muslim. Anasema hadha ba'dhu ma warada fi fadli siyami shahri Ramadan. Anasema haya ni baadhi yaliyokuja katika fadhila za funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa fadailuhu kathiratun, na fadhila zake ziko nyingi sana. Yani ingelikuwa kitabu chetu ni mutawwal, ni kitabu ambacho ni kirefu, basi zingelitajwa, lakini kwa kuwa kitabu chetu ni mukhtasar, ni kitabu cha ufupi ufupi, basi zimetajwa baadhi. Kwa hiyo fadhila zake za mwezi wa Ramadhan ni nyingi mno, najulikana kwamba ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa uchamungu, ni mwezi wa ukarimu, ni mwezi ambao ndani yake mna Lailatul Qadri, ni mwezi bora kuliko miezi yote, ili mradi kwamba ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo tukifunga tuhudhurishe fadhila hizi na tufunge kwa iman wa ihtisab, kwa imani na kutaraji malipo, ndipo tutapoweza kupata fadhila zake. Sasa twende katika alhikmatu min mashru'iyyati sawmi, hikma za kuwepo sheria ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna hikma gani? Wanasema wanazuoni rahimahumullah, sharaa Allahu subhanahu as-sawma lihikamin adidatin wa fawaida kathira, kwamba ameweka sheria Allah subhanahu wa ta'ala ya funga kwa hikma nyingi na faida kemkem, yani faida nyingi pia vile vile. Yani ameweka Allah subhanahu wa ta'ala sheria, sharaa Allah subhanahu as-sawm, ameweka sheria Allah subhanahu wa ta'ala ya funga hii lihikamin adidatin wa fawaida kathira, kwa hikma nyingi na faida nyingi vile vile. Famin dhalik, sasa miongoni mwa hayo ya kwanza ni tazkiyatun nafs, ni kuweza kuitakasa mtu nafsi. Funga inatakasa nafsi. Wa tathiruha, na kuisafisha kwake, kuitakasa nafsi kutokana na uchafu na kuisafisha pia vile vile kutokana na maovu. Wa tanqiyatuha, na kuitakatisha nafsi hiyo minal akhlaqi radia, kutokana na ile michanganyiko mibaya, minal akhlaq arradia, kutokana na ile michanganyiko mibaya ambayo nafsi imeipitia. Nafsi inapitia mambo mengi, mambo ambayo ni ya maasi, ya kukusudia, mengine si ya kukusudia, ya kulazimishwa tu, mengine unafanya wewe mwenyewe hata huyataki, lakini wakati mwingine ndio yanakuwa. Kwa hiyo nafsi inayapitia yote hayo. Sasa funga inakuja kuyasafisha ile michanganyiko ambayo imechanganyika na nafsi. Wal akhlaq ar-radila, na inakuja kusafisha nafsi kutokana na tabia mbaya. Nafsi zimejengwa katika choyo, sawa? Wa uhdhiratil anfusu ashuh, yani nafsi zimeumbwa katika ile tabia ya choyo choyo, yani kutokupenda mtu mwingine apate na kadhalika. Na ndio maana tukaambiwa kwamba tunapoona neema kwa mtu mwingine basi tumbarikie, tuseme masha Allahu tabarakallah. Ile inaondosha ile athari ya kama kuna kijicho au kuna kadha wa kadha, na hiyo natakiwa tupigane nayo sisi.
Tabia hiyo ni mtihani ambao ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tupigane nao, tupambane. Jihadu nafsi ndio hiyo. Yaani unapoona kitu kizuri kwa mwenzio usichukie, sawa eh? Bali umuombe Allah Azza wa Jalla akidumishe kwake na akupatie na wewe, sawa eh? Kama kutakuwa kuna khairi hiyo. Kwa hiyo funga inakuja kusafisha kutokana na tabia zilizo mbaya. Lianna as-sawm, sema kwa sababu funga yudayiqu majari ash-shaytani fi badani al-insan, inabana zile njia za sheitani katika mwili wa binadamu. Lianna as-sawm, kwa sababu funga yudayiqu majari ash-shaytan, inafunga zile njia za shaitan fi badani al-insan, katika mwili wa mwanadamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shaytana yajri min ibni adama majra ad-dam, yani hakika sheitani anapita ndani ya mwanadamu mpito wa damu vile, yani kama damu hivi inavyopita katika mishipa yetu ndivyo sheitani naye anapita. Lakini sasa ukiwa uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, manake yule sheitani anakuwa hawezi kukushawishi kufanya maovu wala hawezi kukudhuru, sawa eh? Kama ilivyokuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, min sharri alwaswasi alkhannas, yani najikinga kutokana na shari ya wasiwasi wa yule sheitani ambaye anaiwatia watu wasiwasi, lakini anarudi nyuma anarudi nyuma, yani idha dhakara alabdu rabbahu, mja anapomtaja Mola wake basi anarudi nyuma, hawezi tena kumtia ule wasiwasi. Na hao ni katika minal jinnati wa nas, katika majini na watu. Kwa hiyo sheitani amepewa uwezo huo wa kumwingia mwanadamu na kufanya yale aliyopewa uwezo huo wa kuyafanya, ikiwa wakati mwingine ni kumdhuru na kumuondoshea hata ile fikra zake wakati mwingine na kadhalika, sawa eh? Na ile hamu ya kufanya maovu ndio inatokana kwa njia kama hizo, baada ya sheitani kumwingia mtu na kadhalika na kumshawishi tena, inamjia ile shauku ya kufanya maovu. Lakini njia ya kujikinga na hayo ni kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja kwa wingi na kujikinga kutokana na sheitani. Kwa hiyo funga hii katika kazi zake ni kuja kubana zile njia anazopita sheitani ili asiweze kumdhuru mwanadamu na kumshawishi katika maovu. Imekuja katika hadithi kwamba inapokuja Ramadhan, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo, wa ghulqat abwabun nar, na inafungwa milango ya moto, wasuffidat ash-shayatin, na wanafungwa hawa mashaitani. Mashaitani wanafungwa kwa maana gani? Wanazuoni wameleta ufafanuzi mbalimbali. Wapo waliosema kwamba wanafungwa kiuhakika kabisa, wanafungwa minyororo kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, wasulsilat ash-shayatin, wanafungwa minyororo mashaitani. Lakini wengine wakasema makusudio ni kwamba yani la yakhlusuna ila almu'mini kama yakhlusuna ilayhi fi ghairihi min ash-shuhur, yani wanakuwa hawawezi kumwingia yule mwanadamu na kumshawishi mu'min kama wanavyoweza kumshawishi maovu katika miezi mengineyo. Hii ndiyo maana yake, yani wanadhibitiwa wale mashaitani. Sasa hiyo ndio hapa tunaposema kwamba funga inakuja kufunga zile njia za sheitani, na kuwa hawezi kumshawishi sana mu'min. Na nafikiri haya tunayahisi katika nafsi zetu tunapokuwa tumefunga, Basi unakuwa uko karibu zaidi na uchamungu kuliko uovu. Hata huo uovu unakuwa huna fikra sana na maovu zaidi, fikra yako inakuwa katika mambo mema. Na mja siku zote anapokuwa na shida, kwa sababu funga ni shida, ni njaa, ni kiu, sawa. Mja anapokuwa katika shida kama hizi, basi humkumbuka Mola wake. Ndio kama mja anapokuwa katika bahari, anasafiri na bahari ikachafuka, basi kila mtu pale atamtaja Mola wake, hata awe muovu vipi, madam kuna shida atamtaja tu Mola wake, kama ilivyokuja katika aya mbalimbali, idha massa al-insana ad-dhurru da'a rabbahu muniban ilayhi, yani mwanadamu inapompata shida mumuomba Mola wake huku akimtegemea. Thumma idha kashafa ad-dhurra anhu idha fariqun minhum mu'ridun, au kama qala, yani kisha anapomuondoshea tu ile shida yake, basi tahamaki kundi miongoni mwao wanapouza, hawajali, wanasahau hasa kwamba walimuomba Mola wao kwamba akiwatatulia basi watakuwa ni waja wema na kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo funga inatufanya kwamba tuwe ni wacha Mungu. Njaa ile na kiu inakupelekea umkumbuke Mola wako, uwe karibu na Mola wako. Lakini unapofungua tu basi tayari tena pale nguvu zinarudi. Ndio maana wale wanasema kwamba Ramadhani mchana bwana, au sio? Kwa sababu gani? Kwa sababu labda wanafikiri kwamba pale unapokuwa una njaa na kiu unakuwa hufikirii maovu, lakini ukishashiba ndio unafikiria maovu. Na huo msemo sio sahihi. Ramadhani ni mchana na usiku, na hususan usiku, kwa sababu usiku ndo una ile Lailatul Qadri, na ndio ambao una ibada za visimamo na ibada mbalimbali kama hizo. Kwa hiyo funga ni kuja tazkiyatun nafsi, kuitakasa nafsi na kuisafisha, na hata ile kwamba kuweza kuwapendelea wengine, ndio ile tabia ya hasadi na nini inaondoka, kwamba unaona kumbe hivi ndio ilivyo njaa. Kwa hiyo kuna watu manake maisha yao hata mwezi wa kula mchana inakuwa wako katika hali kama hii, sawa? Kwa hiyo unaisafisha ile nafsi yako, hata kama mtu ana chuki, ana choyo, ana nini, mwezi ule inamuondokea ile. Ndio tunaona sadakati nyingi zinakuwepo katika mwezi wa Ramadhani, si ndio? Inawezekana kwa hikma kama hizo. Lakini ya pili anasema fi sawmi, katika funga, tazhidun fi dunya wa shahawatiha, kuna sababisha kuipa nyongo dunia na matamanio yake. Katika funga kuna kuipa nyongo dunia na matamanio yake, sawa? Yani unapofunga unakuwa huna hamu na matamanio ya kidunia, sawa? Na unakuwa umeipa nyongo dunia kabisa. Wa targhibun fil akhirati wa naimiha, na katika funga kuna kuraghibishwa na kupendezeshwa akhira zaidi na neema zake, sawa? Kuna targhib, yani kuraghibishwa na kuhamasishwa zaidi kuipenda akhira na neema zake, na kuoneshwa kwamba hii dunia si lolote si chochote, zaidi ni akhira. Tujipange kwa akhira. Yani unaweza ukala ukashiba mchana, baadaye ikawa si lolote si chochote, na unaweza ukawa umefunga na ikafika usiku ukafungua, ikawa ndo kama vile hukufunga, sawa. Kwa hiyo hiyo tunaonyeshwa kwamba dunia si lolote si chochote. Umefahamiana? Tayib, lakini vile vile as-sawmu yab'athu 'ala al-'atfi 'ala al-masakin, kwamba funga inasukuma na inawatuma watu wawe na huruma kwa masikini na wawe ni wapole kwa masikini, washuuri bialamihim, na kuhisi yale maumivu yao wanayoyapata.
Ndio ile tuliotangulia kusema kwamba kuna watu kama ingelikuwa hakuna hii funga, basi wasingelijua nini kiu, nini njaa, wasingelijua. Ndio kutokana na vile Allah Azza wa Jalla alivyowafungulia maisha yao. Lakini imekuja hii funga kuwafundisha na wao kwamba duniani kuna kiu, kuna njaa na kuna watu haya ndo maisha yao. Kwa hiyo hebu waangalieni watu hawa. Kwa hiyo lianna as-saim, kwa sababu mfungaji, yadhuqu alama al-ju'i wal-atash, anaonja maumivu ya njaa na kiu. Sawa eh? Lianna as-saim, kwa sababu mfungaji, yadhuqu alama al-ju'i wal-atash, anaonja machungu yale ya njaa na kiu. Kwa hiyo ile inamsukuma kwamba do, hali ndo hivi, kwa hiyo bora nikawasaidie na hawa wenzangu ambao ndio maisha yao yako hivi. Wanasema wanazuoni, ila ghairi dhalika min alhikami albalighati walfawaidi aladida, na mingi mengineyo katika hikma zilizokwenda mbali na faida nyingi. Sawa eh? Yote hayo yanapatikana katika funga. Kwa hiyo funga ina faida nyingi ikiwemo sihatun lilbadan, ni afya kwa kiwiliwili pia vile vile. Sawa, tunapofunga tunapata afya, ingawa ipo hadithi haikusihi, ni dhaifu. Sumu tasihu, yani fungeni mtapata afya. Ni hadithi ambayo wanazuoni wamesema sio sahihi, lakini maana yake ni sahihi. Tumefahamiana? Hadithi sio sahihi, lakini maana yake ni sahihi. Hayo anaeleza wanazuoni. Tumeelewana vizuri eh? Yaani kusihi kwa hadithi ni kitu chengine na usahihi wa maana ni kitu chengine kabisa. Kusihi kwa hadithi inategemea na ile isnadi yake, ule mtiririko wa wapokezi wake. Je, uko madhubuti, umeungana mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuna mtu mbabaishaji hapa katikati? Hapo inapothibitika hiyo ndiyo hadithi inakuwa sahihi. Yani unathubutu ukisema kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kinyume na hivyo itakuwa ni hatari, kama alivyosema Mtume sallam kwamba man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yani yule ambaye atakayenizulia mimi uongo kwa makusudi, basi na ajiandalie makazi yake motoni, ajue kwamba anakwenda motoni, waliyadhu billah. Kwa hiyo funga pia vile vile inaleta afya, kwa sababu kula na kula na kula bila ya kupumzika, hiyo ni sababu katika maradhi, na maradhi mengi kama wanavyotuambia madaktari kwamba yanatokana na vyakula tunavyokula na vinywaji tunavyokunywa, sawa, ndio maradhi mengi yanatokea huko. Allah tusallim salama na tuafu na waafu wagonjwa kwa kweli, lakini hali iko hivyo. Kwa hiyo tunapofunga manake tunaupa mwili wetu nafasi ya yale mabaki mabaki kutumika, cholesterol zile, mafuta mafuta na kila kitu hutumika ili kwamba visisababishe madhara katika mwili, sawa eh? Tayib, na faida nyinginezo mbalimbali za funga. Tayib, tuangalie sasa almas'ala au almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano ambayo inaeleza shurutu wujubi siyami Ramadhan, masharti ya kuwajibika funga ya Ramadhan. Shurutu wujubi siyami Ramadhan, masharti ya kuwajibika funga ya Ramadhan. Anasema rahimahullah, yajibu siyamu Ramadhan ala man tawafarat fihi shurutu taliya, yani inawajibika funga ya Ramadhan juu ya yule ambaye kumethibiti kwake yeye masharti yafuatayo, yametimia kwake yeye masharti yafuatayo, huyo ndiye ambaye atailazimika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yani yule ambaye hajayakamilisha masharti haya, huyo hatolazimika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. La kwanza, alislam, Uislamu, yani yule anayefunga awe ni Muislamu. Kwa hiyo fala yajibu, hailazimiki, haiwajibiki Wala yasihu siyamu min alkafir, na wala haisihi funga kutoka kwa mtu kafir, mtu ambaye si Muislam hailazimiki wala haisihi akifunga, yani haamrishi kwamba afunge, na wala akifunga haitosihi funga yake, atakuwa anakaa na kiu na njaa tu bure. Nasema lianna siyama ibadatun, kwa sababu funga ni ibada, funga ni ibada. Wal ibadatu la tasihhu min alkafiri, na ibada haisihi kutoka kwa mtu kafir, mtu ambaye si Muislamu. Kwa hiyo faidha aslama la yalzamu au la yulzamu biqada'i ma fatahu. Sasa anaposlimu huyu halazimishwi kulipa zile funga zilizompita huko miaka ya nyuma, la, inakuwa anaanza pale pale aliposlimu. Lianna alislam yahdimu ma qablahu, sababu Uislamu unavunja vunja haya matendo yaliyopita kabla yake. Sawa, yote yale yanabomoka bomoka, inakuwa kama hakuna kitu, inakuwa amezaliwa upya. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo anaposilimu haamrishwi kulipa ile funga ambazo zimepita. Tumeelewana eh? Anaendelea pale pale alipofikia. Kwa hiyo ni lazima mtu awe Muislamu kwanza. La pili, albulugh, kubaligh. Ni lazima awe mtu amebaligh ili aweze kuwajibika kufunga Ramadhani. Kwa hiyo fala yajibu siyamu, kwa hiyo hailazimiki funga ala man lam yablugh hadda taklif, kwa yule ambaye hakufikia mpaka wa kutezwa nguvu. Fala yajibu siyam, kwa hiyo hailazimiki funga ala man lam yablugh hadda taklif, kwa yule ambaye hakufikia mpaka wa kutezwa nguvu, yani hajabaligh, hailazimiki kwake yeye kufunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, rufi'a alqalamu an thalatha, imeinuliwa kalamu ya kuandikiwa matendo mtu kutoka kwa watu watatu, wameinuliwa hawa kalamu. Fadhakara minhum as-sabiy hatta yahtalim, akataja miongoni mwao hao watatu ni mtoto mpaka atakapoota, yani atakapoota mambo ya kijitu kizima, na akifikia kiwango hicho manake huyo ndiyo amebaligh. Sawa eh? Kwa hiyo akataja miongoni mwao ni mtoto mpaka atakapobaligh. Na taban aliyelala mpaka atakapoamka, yule ambaye ni mwenda wazimu mpaka atapozinduka. Sawa eh? Na zimekuja riwaya tofauti tofauti katika hao. Walakinahu, lakini sasa akifunga, je, funga yake itakuwa ni sahihi? Naam, funga yake ni sahihi. To akasema hapa walakinahu yasihhu siyamu min ghairi albalighi law sam, lakini inasihi funga kutoka kwa yule ambaye si baligh, yani kwa mtoto, lau sama, ikiwa atafunga. Ikiwa atafunga basi funga yake itakuwa ni sahihi mtoto yule. Huyu ni tofauti na kafir. Kafir halazimikiwi kufunga, na akifunga haitosihi funga yake. Lakini mtoto halazimikiwi kufunga, akifunga itasihi funga yake na malipo watayapata wazee wake. Sawa eh? To kama yule mwanamke aliyemnyanyua mtoto wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ali hadha hajju, je, mtoto huyu anayo hija? Huyu anaweza kuhiji? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu vipi? Akamwambia naam, walakil ajr, ndiyo anayo hija huyo, na malipo ni yako, na wewe ndio utaipata ujira na malipo, kwa sababu wewe ndio uliomsimamia katika kheri ile aweze kuitekeleza. Kwa hiyo na mtoto akifunga, funga yake itasihi na malipo yatakwenda kwa wazee wake.
Kama vile ambavyo mtoto akifanya maovu na wazee wake wakimwachia, madhambi yanakwenda kwa wazee wake, sawa eh? Ndio hivyo hivyo na upande wa pili wa kheri. Kwa hiyo ndio maana wazee wakaamrishwa tuamrishe watoto wetu kusali, kwa kufunga na kadhalika katika mambo ya kheri, hata kama hawajafikia bale, kwa sababu wapate kuyazoea yale mambo ya kheri. Walakinahu yasihu siyam min ghairi albaligh law sam, inasihi funga kutoka kwa yule ambaye si baligh ikiwa atafunga. Idha kana mumayyizan, atapokuwa ni mpambanuzi, atapokuwa ni mtoto mpambanuzi tayari anajua kutofautisha vitu, sawa. Yani akielezwa anafahamu, na mara nyingi inakuwa anapofikia umri wa miaka 7 pale ndio akili inaanza kuchanganua mambo pale, na maswali yanakuwa mengi pale, kwa nini unafanya hivi, kwa nini inakuwa hivi eh? Tayari akili yake inaanza kufunuka, anaanza kupambanua. Kwa hiyo anapofikia umri ule akifunga, basi funga yake inasihi. Kwa hiyo yambaghi liwaliyi amrihi, kwa hiyo inampasa yule mlezi wake au msimamizi wake na mzazi wake, an ya'murahu bisiyam, amuamrishe kufunga, liyatadahu, ili apate kuizoea funga ile, wayalifahu, na aizoee. I'tiyad na ilaf zina maana zinazokaribiana, yani kuzoea, ili apate kuzoea na mapema funga ile isije ikampa tabu utu uzimani, sawa eh? Lakini hiyo inakuwa ni tunapohisi kwamba anaweza na anamudu yule mtoto. Kuna wengine hata akifikia miaka 7 anakuwa hajaweza kutokana na afya yake. Kwa hiyo tusije tukamwalazimisha watoto kufunga, kumbe tukawa tuna wadhuru na kuwaumiza. Mzee tabana anajua mwanangu huyu anao uwezo, huyu hana, na atakuwa anamwangalia, akiona karegea sana atamwambia fungua. Ni jambo ambalo limezoeleka katika jamii yetu, na alhamdulillah mazingira yetu hayahitaji hata wewe mzazi kumwamrisha huyo mtoto, maana watoto wenyewe wanapigana kampeni, we kobe, we kobe, Kwa hiyo mtoto anaona tabu ile, kwa hiyo anasema mimi leo nafunga, leo mama, leo nafunga baba, Kwa hiyo alhamdulillah ni mazingira ambayo tunamwomba Allah atuzidishie zaidi, iwe kwamba watoto wenyewe wanaelekea kwenye kheri bila hata kuamrishwa, sawa eh? Tayib. Kwa hiyo sharti la pili ni albulugh, kubaligh, na sharti la tatu alaql, akili. Anaifunga lazima awe na akili timamu. Fala yajibu siyamu ala almajnuni walma'tuf, hailazimiki funga juu ya mwenda wazimu na yule mpungufu wa akili. Almajnun, mwenda wazimu, yani totally kabisa, akili hazimu. Walma'tuhi, na yule ambaye ni mpungufu wa akili, yani zinakwenda zinarudi, sawa. Watu hawa hawalazimikiwi kufunga kwa sababu al-aqlu madaru taklif, kama wanavyosema wanazuoni, akili ndiyo mzunguko wa kutezwa nguvu, ndiyo mhimili. Akili ndiyo mhimili wa kutezwa nguvu katika ibada zote. Sasa ikiwa akili, yani mhimili haupo, basi hapo hakuna kinacholazimishwa, sawa eh? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, rufi'a alqalamu an thalatha, imeinuliwa na kuondoshwa kalamu kwa watu watatu. Fadhakara minhum almajnuna hatta yufiq, akataja miongoni mwao mwenda wazimu mpaka azinduke, yani mpaka akili zake zirudi, sawa eh? Kwa hiyo hapa wanaingia hata wale watu wazima sana ambao Wakati mwingine akili zinakwenda zinarudi, sawa. Wale hawalazimiki kufunga, hawalazimiki kufunga na wala hawalazimiki kutolewa fidia. Tunaelewana vizuri hapo? Wala hawalazimiki kutolewa fidia ikiwa muda mwingi akili zao hazipo, ikiwa muda mwingi akili zao hazipo. Lakini ikiwa mzee hajiwezi, yuko kitandani, lakini akili zake ziko timam, huyo analazimika kutolewa fidia kila siku kibaba kimoja kimoja. Kwa hiyo hapa mzunguko na kinacholengwa zaidi ni nini? Akili. Yule taban ni Muislamu, ameshabaligh huko miaka iliyopita, akili zake zipo timamu, amekosa ule uwezo tu wa kufunga, huyu atatakiwa atolewe fidia. Kwa hiyo kama akili hazipo, basi hakuna funga wala hakuna fidia. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo akili ndiyo mhimili wa ibada zote. Kwa hiyo akili inapokuwa haipo, basi hakuna ibada. Sasa ikitokezea kwamba anafanya, huyu ni mwenda wazimu, lakini anafunga, hatuzuiwa, atafanya, na bora huo wazimu wake umpelekee kwenye ibada kuliko kwenda kumpelekea katika maasi na maovu. Kwa hiyo hata akiingia msikitini, hata sali, labda tuone kwamba kuingia kwake anaweza akachafua akaharibu, pale ndo atazuiwa. Lakini kama ni mtulivu tu, basi ataachiwa, heri ya hivyo kuliko hayo mambo mengine. Tayib. Kwa hiyo akili ni sharti miongoni mwa masharti ya kulazimika kufunga. Lakini pia kuna asiha, afya. Afya ni sharti la msingi katika masharti ya kulazimika kufunga. Faman kana maridan la yutiqu siyam, sasa ataikuwa mgonjwa hawezi kufunga, sawa eh? Lam yajib alayhi, huyo haitowajibika kwake yeye kufunga. Mgonjwa ambaye hawezi kufunga, maana kuna wagonjwa ambao wanaweza kufunga, atafunga. Lakini yule mgonjwa ambaye hawezi kufunga, basi huyu halazimikiwi kufunga. Wa insama sahha siyamu, lakini ikiwa atafunga itasihi funga yake. Mfano anajilazimisha hivyo hivyo, anafunga huku anaumwa, anafunga, funga yake itasihi tayari. Lakini kama atakuwa anajikalifisha sana, kuna hatari ya kupata dhambi, atakuwa anaingia katika makosa, kwa sababu tayari tumeshakatazwa sisi tusijiingize katika matatizo kwa mikono yetu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, tusiziangamize nafsi zetu. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiziue nafsi zenu, hakika Allah kwenu nyinyi amekuwa ni mwingi wa rehma. Kwa hiyo kuumwa halafu tena ukawa unafunga na ikawa funga ile inakupa shida na tabu, jambo hilo halishauriwi kabisa. Fungua madamu una fursa na una ruhusa, fungua, usijikalifishe. Lakini akifunga itasihi funga yake, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, na ataikuwa mgonjwa au yuko safarini, basi atakuja kukamilisha idadi katika masiku mengine. Umeruhusiwa mgonjwa au msafiri kufungua kama ilivyo katika Suratul Baqara aya 185. Kwa hiyo fa inzala almaradhu, ikiwa yataondoka yale maradhi, sawa wajaba alayhi qada'u ma aftarahu min ayyam, atalazimika kulipa zile siku alizozifungua, zile siku alizozifungua atalazimika kuzilipa. Sharti la tano ni al-iqama, ukaazi. Sawa, al-iqama, ukaazi. Kwa hiyo fala yajibu sumu ala al-musafir, hailazimiki funga kwa msafiri.
Msafiri si lazima kufunga, na ni safari ambayo imeitwa ni safari. Wapo wanazuoni walioweka mpaka, madhahib ziko baadhi ya madhahib ziliweka mpaka wa safari, ukasema ni maili 40 na kuendelea, yani zaidi ya kilomita 80 na kuendelea, hiyo ndio itaitwa safari. Lakini wahakiki katika wanazuoni wamesema kwamba safari inarejeshwa katika urfu, katika uzoefu na kawaida ya watu na desturi yao. Ile ambayo wanayoita kwamba ni safari ndiyo ambayo itakuwa ni safari kisheria. Sawa eh? Kwa mfano unakwenda Pemba, unasema ninakwenda au ninasafiri kwenda Pemba? Nasafiri kwenda Pemba, au Dar es Salaam au bara, nakwenda au nasafiri? Nasafiri. Haya, ukisema nasafiri kwenda Makunduchi au Nungwi, au nakwenda Makunduchi au Nungwi, naam, nasafiri kwenda huko au nakwenda huko, ipi itakuwa ni sahihi? Nakwenda, au sio? Ukisema nasafiri kwenda Makunduchi, utashangaliwa, kwani kule unasafiri kule? Ah, wewe sema unakwenda. Kwa hiyo ile ambayo sisi kikawaida tunaita kwamba tunasafiri ni safari, ile ndio itakuwa inaruhusiwa kutumia hizi ruhusa za kisheria, ikiwemo kupunguza sala, kuchanganya pamoja na kufungua mwezi wa Ramadhani. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ukiwa msafiri sio lazima kufunga safari hiyo ambayo tulihitaji. Kwa hiyo man kana maridhan, na ataikuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, faiddatun min ayamin ukhra, atakuja kukamilisha idadi katika masiku mengine. Al-aya, aya ikaendelea. Kwa hiyo falau sama almusafiru, lau kama atafunga msafiri, sahha siyamuhu, itasihi funga yake, wayajibu alayhi qada'u ma aftarahu fi safar, na italazimika kwake yeye kulipa zile siku alizozifungua katika safari. Sio kwamba ndo zitakuwa zimepita aje azilipe. Sawa eh? Halafu kuna sharti la sita hili, alkhuluwu min alhaidh wan nifas, mahsusi kwa kina mama hili, kwamba kusafika kutokana na hedhi na nifas, iwe hayumo katika hedhi wala hayumo katika nifas, damu ya uzazi. Akiwa yuko tahir ndipo atapoweza kufunga. Ufafanuzi wake atakuja kuangalia katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Natumai itakuwa darsa ijayo tumeshaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombe Allah azza wa jalla atufikishe katika mwezi huu mtukufu na atuwafikishe katika kuyaendea yale anayoyapenda na kuyaridhia. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.